Ni nadra sana apate tabasamu hasa kutoka kwa waraibu wa pombe kutokana na kanuni zake kuhusiana na unywaji wa pombe. John Mututho ambaye ni mwenyekiti wa shirika la taifa la kupambana na matumizi ya mihadarati NACADA, mara hii ameibuka tena akipendekeza kuwa kila shule iwe na kifaa cha kutambua wanafunzi wanaotumia mihadarati.
Walimu ndio watanunua vifaa hizi kwa sababu hii ni kama tu school bus. Huwezi ukakaa pale ufikirie serikali itanunua hivi vifaa. Unaweza nunua umbwa, unaweza nunua electronic special kama zile zingine unakata watoto wakipita tu hivi ina sniff na ni electronic. Inasema huyu ako suspect, alafu unaambiwa kaa kando kidogo, yeah? Unaweza chukua, unajua kuna watoto wengine wanaweza ogopa mbwa hata waanze kupanic, yeah? Lakini ile ingine ni kama tu, ingine ni kama hufa. Kuna ingine tu unachukua tu ni kama breathalyzer, ni kama alcohol brew.
Huenda vitagharimu kati ya 100,000 na 3, na kulingana naye kanuni hii itaanza kufanya kazi pindi tu serikali itakapotoa takriban shilingi bilioni 4 za kujenga maeneo ya kurekebisha wanafunzi watakaopatikana kwa watumizi wa dawa hizi.
Wanatumia njia zozote zile, njia zozote kutoka kuweka katikati ya mkate, saa zingine wanaweka katikati ya nguo, wanashona nguo, kuna zingine wanatumia kama kule upande wa Kirinyaga niliona kuna mto ndogo sana inapita katikati ya shule, na wale watu wa mihadarati huwa wanaweka ile mihadarati mbali, alafu inakuja pole pole, watoto wanajua pahali watakuja kuinasa pale katika shule.
Anadai kuwa dawa hizi wafanya wanafunzi na watumizi kwa jumla kujihusisha na uhalifu alimradi wapate fedha za kuzinunua, na vifaa hivyo vitatumika katika shule za msingi, upili, taasisi za elimu na hata vyuo vikuu. Tuliwawahi baadhi ya wanafunzi wa shule mbalimbali wakatueleza dawa hizi zinavyotumiwa.
Mwanzo siku moja hapa hivi tumekuja kumpata msichana mmoja amenunua pombe aina ya Smirnoff. Amekuja nayo shuleni, amempa msichana ambaye analala shuleni. Kwa hivyo ikakuwa ni njia moja ambayo wanatumia kupata mihadarati kutoka nje ya shule.
And during the entertainment time, you find many times when people go for the entertainment, people normally buy the sodas. So then they don't have the sodas, they just have the alcohol maybe in the bottles, and they are taking them during the entertainment time.
Mtu tunaporudi shuleni unapata wengine wanaruhusiwa kuja na maji, anabeba maji, utasema ni maji amebeba, lakini si maji. Hata katika vifuniko tofauti tofauti, mara amebeba rangi ya viatu, si rangi amebeba ndani hapo.
Watu wengi wakiwemo wanafunzi hutumia dawa hizi bila kujua athari zake. Kwa mfano, kokeni yaweza ikamsababishia mtu kiharusi pale ambapo damu hukosa kufika katika akili, na vilevile yaweza ikamletea mtu ugonjwa katika figo na moyo. Kwa wale wanaotumia pombe, wako katika hatari ya kupata matatizo ya afya katika maini na pia kansa ya mdomo, koo au matiti. Anayetumia bangi anajitia katika hatari ya kupunguza kiwango chake cha uzazi kama ni mwanamume, na vilevile bangi humfanya mtu kukosa uwezo wa kukumbuka na pia matatizo katika akili au kuwa mwingi wa taharuki. Wizara ya Elimu haikutoa kauli yake ikidai kuwa haijapokea pendekezo la Mututho. Victor Wetende, Citizen Nipashe.